Wakati nimefika hapa, rais wa chuo chetu hapa akanipa moja ya sifa kubwa ya chuo hiki ambayo sijaona kabisa kabisa, yani mkivimba nayo. Sijaona kabisa, yani mkitamba nayo. Yani sijaona kabisa, yani mkisumbua nchi na sifa hiyo. Yani mmepoa. Wakati chuo hiki ndio chuo ambacho rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesoma hapa. Yaani nyie ningekuwa mimi, yani nyie, yani mimi ningekuwa nyie. Mimi ningekuwa nyie. Yuko Ikulu ujumbe wangu ungefika. Yaani mama angejua tu kwamba Mzumbe mimi nipo. Nyie hamwezi kujimilikisha na mtu, yani kuna namna anatakiwa aone kama hapa ni nyumbani kwake. Sio chuoni, yani kama hapa ni nyumbani kwake. Alafu nyie sasa ni ndugu zake. Unajua kuna kitu kimoja muhimu sana kwenye maisha ambacho vijana wa kileo wamekitoa kwenye lugha nzuri ya kielimu, wanakiita kwa lugha yao ujana, wanakiita bondi. Lakini pale unazungumza connection, eh? Mtu mmoja, msomi mmoja alisema utajiri wako ni connection yako. Sema your net worth is your network. Yaani hapa chuo ulipo una miaka mitatu pengine, si ndio? Lakini kuna maisha mengi nje ya kuishi baada ya hii miaka mitatu. Hii miaka mitatu ya hapa sio tu inakupa elimu, inatakiwa ikupe exposure, ikupe pia network ya watu. Yaani usiwe chuo kwa sababu tu uko chuo, uwe chuo kwa sababu una malengo ya kufanya baada ya kutoka chuo. Sasa mimi ningekuwa nyie, lengo langu namba moja ni hiyo attachment. Nimempa changamoto hapa rais wetu. Lazima kama chuo tuwe na project mbalimbali, tuwe na vitu mbalimbali vya kufanya kuhakikisha tunamsupport rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani sisi ndio tuwe wa kwanza kuinitiate project zote nzuri za kimaendeleo na mama aone kweli chuo nilichopita kuna athari tumeiacha pale. Kuna vijana pale wako kweli kweli wana akili na wanafanya kazi. Nimempa changamoto hii rais hapa na ameniambia tayari mipango mingi imeanza kuandaliwa na tutakuja kushuhudia hilo siku si nyingi. Na sisi kama Yanga, club pendwa kabisa ya mama, sisi Yanga, club pendwa kabisa ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Unajua Waswahili wanasema penzi ni kikohozi, kulificha. Yaani kuna namna mama anajitahidi kujitenganisha na sisi, ila mapenzi yanamrudisha, yanamkumbusha kwamba wewe mama ni Yanga. Mama wakati fulani alipata mwaliko kwenda Malawi, akaambiwa unavyokuja Malawi, sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Rais wa Malawi akamwalika rais wa Tanzania, akamwambia ukija njoo na kitu cha kutupa burudani watu wa Malawi. Pale mama akakaa akamwangalia Diamond Platnumz, akaona bado. Leo sijui. Mama akachekecha, akashuka hapa kwa tembo, akamwangalia mfalme, akamwangalia sijui Nandi Zuchu, akasema bado. Kama kuna kitu kinatoa burudani kwa Watanzania, basi namba moja ni Yanga. Hakuna msanii, hakuna mwigizaji, hakuna mchekeshaji yoyote anayetoa burudani isipokuwa Yanga. Mama akatuambia, wanangu, ndege hiyo twendeni. Tukaenda na Wamalawi wakaenjoy. Kwa niwaambie ndugu zanguni, mpo katika chuo ambacho kina heshima kubwa na kila mmoja wetu anatakiwa ajivunie kuwa mwanafunzi wa hapa Mzumbe.
Sisi tulitembelea chuo kimoja kinaitwa IFM, kiko Dar es Salaam pale. Kile chuo kipo karibu kabisa. Mshafika IFM? Kipo karibu kabisa na Ikulu, kile chuo cha IFM. Kuna mwanafunzi mmoja wakati tumempa nafasi ya kuzungumza akasimama akasema, sisi ndio chuo pekee Tanzania tuko mjini, alafu la pili kulikuwa na shida yoyote kwenye nyumba hiyo wanawasiliana sisi. Yaani ananyosha kidole, kuna shida yoyote nyumba hiyo wanawasiliana. Sasa kashangaa Mzumbe hapa, mama katoka hapa. Lazima tujimilikishe, lazima tujivunie hii, lazima hii tuitoe na tuiimbe, tuhakikishe ujumbe huu unafika kwa kiasi kikubwa sana ndani ya mipaka yetu na nje ya mipaka yetu. Hii ni sehemu pia ukisaidia chuo chetu kukitangaza na kukaribisha zaidi wanafunzi wengi kuja hapa. Hili jukumu hawezi kufanya mama, tunafanya sisi wana Mzumbe, si ndio bwana? Na sisi Yanga sasa kama timu pendwa ya mama tuko tayari kushirikiana na rais wetu wa chuo kwenye mipango yote, project zote ambazo wataanzisha zenye lengo za kuunga maendeleo ya taifa letu. Sisi Yanga tuko tayari kutoa ushirikiano wa 100%. Na huu ushirikiano huu sio ule ushirikiano wa hali na mali. Huu ushirikiano huu unaanza na mali na hali. Ogopa sana Mswahili akikwambia niko pamoja na wewe kwenye hali na mali. Yaani anatanguliza hali kwanza alafu mali iko nyuma. Anaweza akakupa pole alafu akaondoka akunuli dawa. Mswahili muogope sana kwenye hali na mali. Sisi Yanga tunatanguliza mali na hali. Kitaka ushirikiano wetu, mkurugenzi yuko hapa, mimi nipo, kina Jimmy wapo, tutafuteni. Tuna jambo hili, tunataka Yanga mshiriki. Hakuna club Tanzania hii ambayo imejipeleka kwa jamii kama Yanga inavyofanya. Kwa hiyo fursa hiyo ni ya kwetu, itumie, tuhakikishe tunakitangaza pia chuo chetu. Kwa hayo machache Kwa haya machache niliyozungumza, nije sasa kwenye ajenda yangu. Nilifundishwa unapomkosea mtu unamuomba radhi. Na sisi kiukweli tumewakosea kwa sababu hatukuja ndani ya muda ambao tulikubaliana tukutane. Lakini nikawa mzito kuomba radhi kwa sababu jambo lilotuchelewesha ni la Yanga, na nyie mnaotusubiri ni wana Yanga. Ndio tunakumbuka ule msemo wa mbuzi wa Bwana Heri. Kwa hiyo Yanga tusameheane wenyewe kwa wenyewe. Tulienda kushughulikia pia mambo ya wanayanga wenzetu. Kuna watoto huko nao walituita, wamepata pia kadi zao. Mmekuja nao baadhi hapa eh? Walituita nao wakataka kuwa mashabiki, tumewapa kadi zao, wanachukua kadi zao hapa. Kwa hiyo ni jambo la Yanga lilotuchelewesha. Mtuwie radhi kwa hilo. Wakati mwingine inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuja tukiwa kwa wakati na tutazingatia kufanya yale yote ambayo tumekubaliana. La mwisho niongezee kidogo ambacho mkurugenzi amekigusia. Ajenda zetu kubwa ni mbili, amesema kulipa ada na kujisajili, si ndio bwana? Lakini ajenda namba 3 ambayo wanayanga kila mmoja anaifahamu ni kuifunga Simba. Ajenda namba 4 ni kuchukua ubingwa wa ligi. Na ajenda namba 5 ambayo inatuhitaji sisi wote ni kushirikiana kuisupport timu yetu inapocheza kwenye viwanja. Jana imepigwa mechi ya kundi letu kati ya Al Ahly na wale Waarabu wengine wa Belouizdad wa Algeria. Simefuatilia ile mechi eh? Wana Yanga tulikuwa na jambo letu tunahitaji kwenye ile mechi. Tumeomba sana lakini halijawa. Yaani jana kwa mara ya kwanza nimegundua kuna shida kushangilia timu nyingine ambayo sio Yanga. Kwa sababu timu unaiombea ishinde haipigi shuti. Inashambuliwa yenyewe tu. Sisi Yanga tulikufa chuma hizi, lakini cha moto walikiona wale. Ule unyonge ukakaa nyuma tulikuwa hatuna. Tunamwombea mtu dua hana shot on target.
Jana tumeteseka. Jana tumeteseka sana. Imefika dakika ya 80 sasa unatamani kuwaza, ingekuwa Pacome hapa. Yaani unafikiria Pacome angeweza kufanya jambo. Lakini ndio hivyo, haijawa. Sasa sare ile, hawa madunduka wasiojua mpira wanafikiri ile sare ni mbaya kwa Yanga. Kwa akili yao ya kutokujua mpira wanafikiri ile sare ni matokeo mabaya kwa Yanga. Mimi niwaambie ile sare ndio imetengenezea mazingira mazuri zaidi ya sisi qualify. Kwa sababu sasa hivi kwenye kundi letu kwanza hakuna mbabe, hakuna mnyonge. Yaani hakuna mbabe, hakuna wewe ukiweza kushinda mechi zako umeenda. Kundi letu halina ramli kwamba uchungulie akipata sare pale, kila mtu ashinde mechi zake. Na sisi Yanga mechi yetu ya kwanza ya muhimu ni tarehe 24 pale Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Mzumbe, nitumie fursa hii adhimu ambayo nimeipata hapa na nyie mkawe mabalozi kwa wanafunzi wenzetu hapa. Kama kuna siku Yanga inakuhitaji wewe uje Dar es Salaam, basi ni siku ya tarehe 24. Yaani kama kuna siku wachezaji wanahitaji sisi tuje kwa wingi kutoka Morogoro twende Dar es Salaam, ni siku ya tarehe 24 dhidi ya yule Mwarabu. Kuna sababu kubwa mbili za wewe kwenda pale. Namba moja, tufuzu. Lakini namba mbili ni kulipa deni letu kwa huyu bwana. Yaani sisi Yanga ikitokea tumeenda kwenye hili kundi tumefuzu robo finali, hatujalipa deni la Belouizdad, itakuwa unyonge kwetu. Mwaka jana yule Mwarabu mmoja anaitwa nani yule Monastir alitugonga mbili kwake, tukamwambia utakuja nyumbani, akachukua naye, tukamalizana naye, tukaheshimiana. Sasa haya mambo ya Yanga kuwa unyonge tuliyaacha miaka ya 70 huko. Hapa sasa hivi Yanga haiwezi kuwa nyonge. Huyu alitukabidhi tatu na inshallah tutamrudishia deni lake. Yaani sio jambo la kupepesa maneno. Na wana Yanga inabidi mlichukue hili kwa kujiamini kabisa. Tuna ajenda kubwa mbili tukienda Benjamin Mkapa tarehe 24. Namba moja ni nini? Namba mbili kumpa deni lake. Yaani akirudi Algeria awaambie wale wanaume, ukienda kwao ujiandae kweli kweli. Unachowapa wana hiyo itakuwa ujumbe pia kwa Waarabu wengine huko. Ukitupa tunakupa. Unyonge kwa Yanga sasa hakuna. Kwa hiyo niwaambie wana Mzumbe, tujiandae na safari ya Dar es Salaam kuja kuisupport Young Africans. Ni mchezo wa mwisho kwenye hatua yetu ya makundi kwa uwanja wa nyumbani, na ni mchezo muhimu sisi kupata alama tatu. Ni mchezo ambao wachezaji peke yao hawataweza bila sisi. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa zitaanza kuuzwa Jumatatu. Twendeni kwa wingi tukajae, tukafunge safari yetu ya michuano ya kimataifa kwa uwanja wa nyumbani kwa ushindi mnono. Leo hapa Morogoro dhidi ya KMC mtaona sample. Si mnazo namba zangu jamani? Usiku mtaniambia. Leo hapa Morogoro dhidi ya KMC mtaona sample. Unajua hata wataalamu wakubwa waliosomea udaktari, dawa haiwi dawa mpaka ifanyiwe sample kwanza. Sasa leo tuna mtu wa kumtolea sample ya dawa yetu ya Mwarabu. Amenihakikishia Master Gamondi jana. Leo nakwenda kutoa sample ya nini wanayanga watakwenda kukiona Benjamin Mkapa dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo niwakaribishe sana leo uwanja wa Jamhuri, lakini tujiandae tukiwa tunajua tuna vita kubwa kwenda kupigana Benjamin Mkapa tarehe 24. Kwa machache mkurugenzi, tuendelee na zoezi sasa la kugawa kadi.
Tuangalie mbele, tuangalie mbele.
Okay. Sasa viongozi wa chuo